Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Tuko live kwenye Monge Monge TV, mtangazaji wako kila leo ni Jean Claude Baraka, aliye nyuma kamera naye si mwingine ni Diva Andrew. So leo tuko na msanii maarufu sana hapa kwetu Nakivale, naye si mwingine anaitwa DB Boy, ambaye tulimkaribisha kwenye Monge Monge TV ili tupige naye story mbili tatu, ili upate kujua kipi kinachoendelea, na kusihi sana usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. So tunataka kumkaribisha DB Boy. Msanii ambaye alipiga ngoma ambayo ilihiti sana hapa na ikafanya vizuri kwenye YouTube. Tuliona challenge yake TikTok, hata wasanii maarufu wa Tanzania wakina Mario waliweza kuifanyizia challenge nyimbo yake inaitwa Fagilia. Kama hujawahi kufuatilia Fagilia, basi ingia tu YouTube na uandike DB Boy, utakuta ngoma zake ziko pale, au sio? Yep. Ni aje bro?
Poa bro, niko fresh.
Uko fresh? Mambo yanaendeleaje?
Salama, namshukuru Mungu.
Ya, karibu sana kwenye Monge Monge TV.
Yes, nafurahi.
Kikweli na mimi kibinafsi nafurahi sana kumkaribisha msanii mkubwa kama wewe. Wakati nilikupatia aliko nilikuwa mimi mwenyewe sina imani kama utakuja, lakini umekuja. Unajisikiaje?
Fresh my bro.
Unaonaje ukaribisho ambao tumekaribisha hapa kwenye Monge Monge TV?
Yeah, ilikuwa poa. Nashukuru.
Nikuulize kwanza swali langu la kwanza, jina lako halisi ni nani?
Yeah, jina langu halisi naitwa DB Boy, but real ni Don Ben.
Don Ben.
Yeah.
Don Ben ikabadilike kawa DB Boy. Kulitokea nini hapa katikati mpaka igeuke jina yako?
Yeah, all of them ni jina langu. DB ni jina langu na Don Ben ni jina langu. So Don, it means Don. Ben, it means Ben. So Don tuna create inatoka ko D, kisha Ben inatoka ko B, kisha ikakuwa DB what? DB Boy.
Ya, poa sana. I see. DB Boy.
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki ambaye miongoni mwa wanamuziki ambao wanafanya vizuri hapa kwetu Nakivale, kwenye top 5 upo. Na before kwanza nianze kuuliza maswali kuhusu muziki, nikuulize, kabla haujaanza muziki ulikuwa unafanya nini before?
Yeah, kabla sijaanza muziki nikikumbuka, I remember kabla sijaanza muziki nilikuwa mwimbaji. Nilikuwa mwimbaji. So it means mimi nilizaliwa niko musician.
Aha.
Yeah. Nilizaliwa niko musician. Si maake nikisema mbele nikuwe musician, nikuwe DB Boy. Mbele nikuwe DB Boy nikuwa student. After student nikakuwa DB Boy. Unaelewa?
Okay.
Yeah.
Unasema kabla haujaanza muziki ulikuwa mwimbaji.
Yeah.
Kwa kufanya muziki na kuwa mwimbaji kuna tofauti gani?
Kwa tofauti.
Akiniambie.
Kukuwa mwanamuziki, kukuwa musician, unaweza kuwa mwimbaji lakini hauko musician, just tu kuimba imba at home. Unaona?
Okay.
Unaimba imba. Yeah, unaweza feel like song ya batu na unaising lakini hauko creative.
Okay.
Unaona? Haujawahi ku create your own. Lakini kukuwa musician ni pale kwenye unajitambua na unajua who are you, what you are supposed to do in the future about music. So ile ndio difference. Unaweza kuwa unaimbaka imbaka but hauko musician. So before mimi nilikuwa naimbaka imbaka at home.
Wow.
Nafaa jozing but sikukuwa musician. But sasa nikuja jitambua nikajikuta na fallen musician because that is my passion, my talent. Yeah.
So mpaka ufikie hapa ulipo, nikuulize mwenyewe binafsi, career yako ya muziki ulianza lini?
Yeah. Music nilianza kitambo. Nilianza kitambo. I sing. I start the game of music. Well, it was on 2017.
2017.
Yeah, 2017.
Ndo ulianza official.
Officially.
Ukaanza music.
Yeah.
Na wakati ulianza music ama before uanze music, kipi kilikuinspire mpaka ukaamua, naona mimi kuacha art zote ambazo zipo duniani nataka nifanye music?
As I told you before, nilikuwa mwimbaji. So it means music ilikuwa ndani mwangu, but sikuwa nishai discover, you know? So ikatokea ile 2017 ndio nika discover, so nikakuwa inspired by one man who called B-Boy. For now he's in South Africa. Yeah. Nikaanza train, akaanza ni train, akaanza ni train mpaka hapa nilipo. Unaona?
Okay, ilikuchukua muda gani mpaka ujue kama unaweza kuwa professional musician?
Haikuchukua hata mwaka. Unaona kipaji kama uko nayo ni yako. Haikuchukua mwaka.
Haikuchukua mwaka.
Yeah, nilifanya training ya one month nikajifeel naweza.
Okay, nataka uniambie, na ni kitu ambacho wasanii wanataka wa mashabiki wako wengi sana wanataka kukijua, maana ni swali ambao wanajiuliza sana. Kuna yule ambaye aliniandikia kwenye Instagram yangu akaniambia kuwa GB Boy ni msanii ambaye kweli anafanya vizuri na kama vile akiingia stejini anaifanya ya kwake. Yani unafeel kama mtu anafanya stage inakuwa kama ya kwake. Sasa walitaka wajue kuwa ulianza perform. Okay, performance yako ya kwanza ambayo wewe unaikumbuka, kuacha ile vipindi vyote ulikuwa unapima kuimba nyimbo za watu, yani unaanza kufanya music officially, performance yako ya kwanza ilikuwa wapi na wakati gani na ulichukuliaje na uzito wake?
Yeah, my first performance ilikuwa hapo kutoa, kama unaweza jua Toa, ilikuwa hiyo hiyo, ilikuwa 2017, yeah, hiyo hiyo mwaka ilikuwa 2017.
Okay.
So at my first time I feel shy.
Maswali mbili tatu about Fagilia.
Yeah.
Wana Fagilia ilikuwa ni first song yako like GB Boy, na ni nyimbo ambayo ilikuwa na ujumbe fulani hivi.
Yeah. Yes.
Before tuongelee gisi ili hit, nataka nijue kipi kilikuinspire mpaka uandike Fagilia.
Yeah, kitu iliniinspire Fagilia kwanza, watu wengi wanaweza kuniuliza hiyo question. Kitu iliniinspire kufagilia ni Fagilia ni nyimbo ambayo nilitunga kipindi niko huku Fire Boys.
Okay.
Nilikuwa napenda niipatie group, but some misunderstanding ilitokeaga, conflict, nikasema this song sitawapatia tena. Hiyo ni song ambayo nilikuwa inspired na gisi tunaishi ndani ya Nakivale.
Okay.
You know? Nilikuwa naona mazingira ya gisi tunaishi, nasema hapa kuko kitu. Unaona? Hapa kuko kitu. So naona kama uko msanii ni mtu wa kujiongeza, unapasha kuwa mbunifu ili ufanye kitu juu ya watu.
Yeah. Yep.
So kitu iliniinspire kwanza kufagilia mazingira tunaishi, wewe peke unajua hali kwanza ni ya kuforce kubahatisha, afu kisha kuongezeke ingine stress ya kujifanya wewe ndio unakuwa mjuaji, kila kitu wewe unajua.
Aha.
Unaona, hiyo iliniinspire. Kisha afu nilikuwa na conflict na wengine watu ambao sitaweza taja jina, nao wakani-inspire the more wana react hizo conflict zao kwangu, uko unaona.
Nakupa inspiration.
Na pale mimi ni wa fight with them na naandika nyimbo, zungumuza na kipaji.
Unaandika nyimbo. Unazungumza na kipaji. Kuna kauli ambayo ulitumia kwenye Fagilia ukasema wazushi Fagilia na wanafiki Fagilia.
Fagilia.
Je, miongoni ya marafiki zako ulikuwa na wanafiki ama miongoni ya maneno ulisikia kulikuwa maneno ya wazushi?
Of course wanafiki hawezi kosa kwenye maisha, sio hata kwa rafiki zangu, ila mahali ya kawaida ambayo tunaishi, wanafiki hawezi wakakosa. Vile vile wazushi. Unaweza kuwa una mtu unamtumainia, unamtrust, but at the end of time anakudisappoint, you know, anakudisappoint, anakucool down. Huyo deja ni mnafiki, ule ni mnafiki.
Wow.
So na kuna wengine unaweza kuwa unafanya kitu, kuna tokea kitu wanazusha eti oh, hiki na hiki, hiki na hiki, wakati ya kutenda hiko kitu inakuwa ni unakia kuta Wanawake njo wana react like that.
No.
So mimi nisema wazushi, it doesn't mean eti niko nao ama niko nao. Me gisi nikwambia before, mazingira tunaishi hapa Nakivale.
Yep.
So wewe peke unajua life ya Nakivale, kuna wazushi wengi. Unaweza sikia hata mtu alienda huko ofisini, unasikia oh, hivi na hivi, Ulaya Ulaya, unaona alishazusha, anazusha ya Ulaya wakati ni uongo, unaona.
Vitu kama hivyo. Wakati ni uongo. Yeah. Anyway, kuhusu tu ngoma ya Fagilia, pa kulikuwa big festival ambayo iliandaliwa na palikuwa msanii maarufu sana up nchini Uganda, mtop 3, kama hachukui nafasi ya kwanza atakuwa anachukua nafasi ya pili. Jose Chameleone alikuja Nakivale na akaicheza nyimbo yako Fagilia. Okay, so ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri kwanza Nakivale, lakini kisha inakuwa ambao wasanii international wanacheza nyimbo yako na wanaipiga, anaisikilizia mara kadhaa. Kwako ilikupa nini na ulifeel nini wakati uliona Jose Chameleone kwenye performance yake, kwenye show yake unapiga nyimbo watu wanaipokea vizuri, halafu mwenyewe kaipokea vizuri?
I think Jose Chameleone sijawahi tumika naye. I think nilitumika njo na Eddie Kenzo.
Oh, ilikuwa ni
Ulijichanganya Eddie Kenzo. Yeah, that first festival, it was on 2023 July.
Yeah.
Kiukweli nilipata call na manager wa Eddie Kenzo, akaniconnect na manager wa Isingiro. If I remember, ilikuwa May. Nilipata call May, there is a festival which is coming July, on July.
Yep.
Nikasema wow, pale nilikuwa niko na ingine show Kampala, unaelewa? Hiyo hiyo July nilikuwa na ingine show Kampala, but zilikuwa ndio zinapishana, ya zilikuwa napishana days.
Days.
Nikapata hiyo opportunity. Kwanza mimi nakuwaka na suggest sana Eddie Kenzo, cause Eddie Kenzo ni mtu ni international, anajulikana na wengi, alishabeba hata BET Awards, nikizani unajua ni mtu ni international, unaelewa, msanii mkubwa.
Yep, I know. Ni msanii mkubwa. Yep.
So kupata hiyo opportunity kwangu ilikuwa ya maana sana, cause kuko wengi walitarajia waipate na wakuipata, but ikakuwa kwangu DB, nikashukuru Mungu, unaona. Yeah, niliperform hapo, nilipanda hiyo stage kweli nikaperform, nikaona watu wanapokea nyimbo yangu poa. Hata sikukuwa najua kama wale watu wote wanajua hiyo nyimbo, unajua kwenye hiyo siku ndio nilijua sasa, kumbe kuna watu wako nyuma yangu wananifuata na wanataka wasikie nini mtoto wetu anatuletea. Yeah, that's why nowadays I'm not joking. Uko unaona.
Wakati ulikuwa na Eddie Kenzo ukafanya hiyo performance, je, ni mulipata na muda ya kuzungumza na Eddie Kenzo wewe kama wewe binafsi bila mtu yoyote katikati?
Of course upata hiyo muda, but Eddie Kenzo alikuwa na rush. So alikuwa iko na tour. Alikuwa akitoka hapa anaenda Japan.
Yep.
You know? Sasa sikupata hiyo muda mzuri, ila ni got number management. Sasa nifika Kampala nikawastua, nilipata namba management yake na nikapata namba ya Big Talent. Nilipata namba ya group yake Big Talent. Yeah, tuliongea nao. Ila nilikwambia kama nilikuwa na mimi na show ya Kampala.
Yep.
So nilikuwa naenda Kampala, nilikuwa na rush sana juu ya ile show, juu nilimaliza ile yake. So nilikuwa na run sasa na mimi niende fanya kule Kampala nisifanye vibaya. Unaona, juu na watu walikuwa washaniaminia, washanipatia pesa yao, so singejikeep sana busy naye na kamata namba, niweza got hiyo namba yake.
DB Boy, nataka uambie wasanii wako ambao wanakufuatilia nao kwenye Monge Monge TV because tuko live.
Wapo
Nataka uambie neno mbili, neno moja fupi tu before walage
wasanii wenza.
mashabiki wako ambao wanakufuatilia now.
Okay, washabiki, big shout out kwa Monge Monge TV. Nashukuru sana kuwa hapa na kwa mashabiki zangu, msivunjike moyo eti kisa DB Boy atumike siku hizi, niko natumika cause mnaona kwenye show nipo, mnaona. Yeah, Lakini munge subscribe Monge Monge TV, munge share na kulike, comment, then msubscribe DB Boy wenyu wa kila siku, na mshare na mlike na mcomment. Promise, another hit is coming, my people. I'm back again and again. DB Boy. Wap.
Mabibi na mabwana, tulikuwa live kwenye Monge Monge TV. Mtangazaji wako kila leo ni yule yule Jean Claude wa Baraka, nyuma ya kamera si mwingine Dive Andrew. Tulikuwa na msanii maarufu sana hapa kwetu Nakivale, ambaye nyimbo zake zinatufanya tucheze, zinatufanya tusahabu kama usiku umeingia na kama asubuhi umekucha. Ni mtu ambaye aliimba Ama Pasta, Fyagilia, Love Again na zingine nyimbo ambazo ni nyingi sana, siwezi kuzirudilia zote nikizitaja. Naye si mwingine ni DB Boy. Tulimwalika na akakuja kwenye Monge Monge TV, tukapata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu. So basi tumemwacha aende ajiandae kwa sababu ya nyimbo zake na show ambazo anaziandaa. Tumesikia kuwa ana vitu vikubwa ambavyo anaviandaa, na tukae mkao wa dance, tukae mkao wa kula, kwa sababu kinachokuja ni kikubwa zaidi. Basi ukitaka kujua kipi kinachoendelea na wasanii wa Nakivale, usisahau kulike Monge Monge TV, kucomment, kushare. Usisahau pia kujiunga nasi, na pia andika kwenye YouTube yako DB Boy ili upate kupata nyimbo zake, ngoma zake ambazo anaziachia kila leo. Basi nampigia big up sana my manager, naye si mwingine ni Daniko ambaye ananifanya unione nipendeze vile unavyoniona leo, na mwingine wangu ambaye ni mtu wangu wa karibu, hajawahi kuniacha, yuko nami bega kwa bega, bega kwa bega kunisukuma ili kila leo upate vitu vizuri. Ninja, popote ulipo ndugu yangu, nakupigia saluti sana.
Monge Monge TV, kiboko yao. Ha.